Sijui umeelewa? Na watu wengi hawakufikiria kama Harmonize angeweza kuimba live vile mpaka show amemaliza. Alijua labda baadaye ataanza kupiga piga kelele. Ah, no. Kuimba live ni wasanii wachache sana hapa TZ hapo.
Wachache sana wanaimba live.
Yeah. Kipaji mwanangu. Kuimba live ni kipaji.
Eh?
Kuimba live ni kipaji.
Ni kipaji kile.
Sana. Kwani unafikiri wasanii wengi hawataki kuimba live? Kibongo bongo.
Kibongo bongo.
Tanzania hii. Ukitaka uenjoy show, ulipa hata 500,000 milioni live band. Sio Masai Masai kulukaluka vile. Ah ah. Alikiba na Harmonize. Sio unanielewa? Ukitaka Vitamin Music nenda kwa Harmonize na Alikiba live band. Ukienda Makopo, ukitaka Makopo music ya Bongo Flava, unajua Makopo? Kuna Vitamin Music alafu kuna Makopo Music. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava Vitamin Music unaopata kwa Alikiba na Harmonize. Ukitaka Makopo Music, nadhani umeshaelewa namaanisha nini.
Makopo Makopo makopo.
Utapata kwa watu wengine. Yes. Na wapo wasanii wengi sana wanaimba makopo. Sawa? Watu wanaingia na maugali stejini. Wewe unafahamu swala hilo? Ubunifu umeisha.
Yes, ibona kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story kidogo na MENEJA DING'ANO, na hii ni baada tu ya siku ya jana mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, kijana ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Jana bwana Harmonize alikuwa na show yake, nikaona leo MENEJA DING'ANO utie neno hapa. Ni aje mzee?
Eh bana, safi.
Shwari.
Good kabisa.
Kama kawaida.
Yente.
Bwana, hongereni sana, siku ya jana mambo yalikuwa ni moto, ni fire.
Yeah, of course. Ashakwambia namba moja. Ashakwambia namba moja. Sasa ukishasema namba moja huwezi kuwafilisha mashabiki.
We.
Lazima uonyeshe makeke yako namba moja anasimama wapi. Wewe umeona kuna peji za udaku sasa hivi kuna nini kinachoendelea? Na habari ya mjini Mobeto Harmonize. Harmonize show. Show Mobeto. Mobeto Harmonize. Wewe unasikia kuna vikundi vikundi vyao huko mtaani huko au polini huko wanapiga piga show sasa hivi. Wewe umeona wapi kuna peji tano za udaku kuu Tanzania hapa? Kuna vikundi vinapiga show huko mikoani.
Vikundi vikundi.
Habari ya mjini ni Harmonize tu. AKA Tembo Jeshi, AKA Twiga. Ameonekana kweli ni mkubwa. Show yote kabeba yeye, kulikuwa na wasanii tofauti tofauti. Lakini habari ya mjini ni Harmonize. Hamna kitu kingine. Mimi sijaona page yetu na Sauti Sol. Ni Makonde tu mwanzo mwenga.
Bwana trend yeye tu.
Of course, sasa trend nani ameshakwambia namba moja babu? Wewe alishakuuliza. Wewe ulimuuliza swali akakwambia kama namba 100 PTV ni wewe. Mimi ni namba moja.
Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba moja, tena namba moja kweli.
Siku hadi siku Harmonize anaendelea kuaminisha mafans kwamba mimi ni Harmonize. Siku hadi siku anawaaminisha mafans mimi nimetoka Wasafi, yani sijatoka kwa bahati mbaya. Nimetoka kwa mipango na nimetoka kwa mipango kweli ujue. Na mipango tunaiona. Na sisi mafans kitaa tuna enjoy, maana kikubwa si tu enjoy tu. Ukitaka bando liende ni Harmonize peke yake. Hamna sehemu nyingine ambayo kidogo akili yako ita fresh mind, hamna. Zaidi ya kumuona mjomba Kimbulu akiburudisha nchi na jamii na wananchi wake. Sijui umeelewa? Na watu wengi hawakufikiria kama Harmonize angeweza kuimba live vile mpaka show amemaliza. Alijua labda baadaye ataanza kupiga piga kelele. Ah, no. Akurupuki yule mtoto. Akiwa na jambo lake anafanya mazoezi na anatuonyesha mimi nafanya kitu fulani, siku ya siku nifanye kitu fulani. Unakurupuka tu. Yaya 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 yaya. Mashabiki mnawamwagia maji. Mashabiki wengine wana nini wanasema ile? Wana nini pressure. Kimwagia maji tu anapepea.
Wanasema
Yaani wabongo kila siku ni watu wa kupinga tu. Umeelewa sijui? Hawataki kuamini Samatta ni mchezaji mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Hawataki kujua hilo. Watakwambia kuna Chama upande wa pili. Kuna Chama anajua kuliko Samatta. Kwa hiyo hapa ni kibongo bongo. Tunapiana au sio bana? Lakini tukienda kwenye uasilia, Harmonize ni bonge la msanii mkubwa sana kwa sasa Tanzania. Hiyo iko wazi. Sio mimi, sio mafans. Kuna peji kubwa za udaku. Kuna peji kubwa za wanasiasa. Kuna peji kubwa. Umeelewa sijui? Dogo na appreciate. Kitu kikubwa alichokionyesha Harmonize ni kuimba live band. Sawa? Mchukueni jamaa yenu mwekeni kuna live. Mnakimbiana hapa. Oya, kuimba live ni wasanii wachache sana hapa TZ hapa.
Chache sana wanaimba live.
Yeah. Kipaji mwanangu. Kuimba live ni kipaji.
Eh?
Kuimba live ni kipaji sana.
Ni kipaji kile.
Kwani unafikiri wasanii wengi hawataki kuimba live? Hawana key, sawa bana. Hawana vocal. Yaani wapo wapo tu. Umeelewa sijui. Sasa ukienda kwenye live utaharibu, bora ulukeluke kama Masai uondoke na kijiji chako pita hivi.
Ruke ruke tu.
Hayo mambo mwachia Harmonize na Alikiba. Bas, kibongo bongo live labda na kina Mpoto huko. Akina nani yule? Kaka Kimaunda Zolo marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Yule blaza yake anamuita nani yule? Maunda Zolo na blaza yake anamuita nani yule?
Banana Zolo.
Banana Zolo. Wale ndio wanaimba live akina Barnaba na si, lakini kibongo bongo kwa wasanii ambao wanajua kuimba live band ni Alikiba na Harmonize basi.
Ngoja irudiwe, unasema?
Kibongo bongo Tanzania hii ukitaka uenjoy show ulipa hata 500,000 milioni live band, sio Masai Masai kulukaluka vile.
Kibongo bongo.
Alikiba na Harmonize.
Hao ndio wazee wa live band hao.
Chukua hii. Na wanatakiwa waelewe. Ukitaka kuenjoy mziki, kuna jamaa mmoja anakuambia mziki ni yani vitamin music. Unaelewa sijui? Yaani mziki nao una vitamin kwenye mwili wa binadamu. Wewe unafahamu hilo swala au mafans wanajua?
Kuna muziki na vitamin.
Wewe unafahamu PTV? Vitamin music. Sawa? Mziki unakufanya uishi vizuri. Mziki unawafanya wanasiasa, sawa bana, wapige midahalo yao vizuri. Mziki unafanya wanasiasa kwenye kampeni zao lazima wapatikane wanasanii. Vitamin ni mjomba. Sawa bana. Mziki unakaa na familia yako ukiwa na stress kazini wapi na wapi, umekaa na familia yako, unamweka Harmonize pale, hawaniwezi, unaenjoy. Au sio bana? Yaani mziki una maisha marefu sana kwa binadamu. Sawa? Kwa sababu vitu vyote Allah ndo ametuletea, si ndio? Hizi idea zote ametuletea Allah ili tujipatie kipato. Ndio maana wasanii wetu wanaimba wanajipatia kipato. Umesoma sije? Kwa hiyo mziki nao una maajabu yake kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo ukitaka vitamin music, si unanielewa? Ukitaka vitamin music nenda kwa Harmonize na Alikiba live band. Ukienda makopo, ukitaka makopo music ya Bongo Flava, unajua makopo? Kuna vitamin music alafu kuna makopo music. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava vitamin music unaopata kwa Alikiba na Harmonize. Ukitaka makopo music, nadhani umeshaelewa namaanisha nini.
Yale makopo yale.
Utavipata kwa watu wengine.
Makopo makopo.
Yes. Na wapo wasanii wengi sana wanaimba makopo. Sawa? Watu wanaingia na maugali stejini. Wewe unafahamu swala hilo? Ubunifu umeisha.
Tuache mambo ya ugali kwanza, ehe. Mambo ya mikopo, mambo
Sembe. Unajua sembe jomba? Siku tuko tunapendaga dona, chakula fulani hivyo kila mwanaume unakuwa strong. Unajua zatoka ukiwa na uzaliliki yani.
sembe kichwani.
Sembe kichwani. Wakati nimesoma shule kuna mnofu, Chopeko na mnofu. Unamjua Chopeko na mnofu long time ago.
Kwenye vitabu. Leo mambo ya Chopeko na mnofu.
Tumemwona Chopeko na mnofu. Anaingia stejini na ugali. Inapendeza, kuna mashabiki wengine hawajakula bwana. Sio mbaya, maana akishaweka pembeni ule uwezo kurudi salama. Lazima uliwe tuna wauni. Mwisho wa siku. Kwa inapendeza.
Unawasukumia pale. Okoteni hiyo.
Mafans wana enjoy, maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli.
Maokoto la.
Harmonize ni msanii ambaye anajaribu kujitanua siku hadi siku. Anavyoingia stejini huoni kuna vitu vingi. Muziki wake peke yake ndio maana nimekuambia vitamin music. Sawa bana? Havae pensi, havae singlendi. Wewe una enjoy muziki, madini kutoka kinywani mwake. Umeelewa sijui? Sijui unanielewa? Pale show ya jana pale mimi naamini kama ingekuwa watu wengine majamvi angekuwepo pale ndani. Sasa majamvi sio mazuri. Watu wakigombana huko wanakuja kugombea wewe juu. Unajua si? Lakini mwisho wa siku narudia tena kuna vitamin music halafu na makopo music. Kwa vitamin music tunajua nani anatupa vitamin music. Ndio maana tuna enjoy, tunaburudika, tunapendeza kama hivi, maisha mengine yanaendelea.
Kuna wengine ambao hawaamini kwamba Harmonize anajua kuimba live kama vile walivyoona jana.
Watuoneshe uwezo wao ili tuweze kuwa compare na hawa jamaa.
Mambo ya kuimba live.
Lakini sasa mwisho wa siku mimi live sijaona. Matamasha mengi sana watu wanajitahidi sana kuumiza kichwa waingie na idea gani. Sawa. Unaingia na idea gani? Sio mbaya. Unaenda kupeleka ujumbe gani pale stejini? Kwa sababu unaweza kujikuta umepiga idea mzuri lakini hauna nyimbo za kuwapeleka mafans wa fly.
Kwa hiyo maua yanakwenda kwa Harmonize, mambo ya kuimba live.
Maua na makopa kopa. Sasa mimi niongee nini wakati kuna peji kubwa kwa rafiki yangu zinaheshimika mjini hapa nakwambia mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Dogo anajua kuimba live.
Bwana, huyo ni MENEJA Dingano, tunazidi kuzungumza naye hapa kuhusu show ambayo Harmonize alifanya siku ya jana pale Masaki jijini Dar es Salaam.
Niambie baba. Safi, mambo ni aje?
Wengi mliona show ya Harmonize, the way Harmonize alivyokiwasha pale Masaki Dar es Salaam, mambo alikuwa ni moto kweli kweli.
Niko hapa sasa. Huku umeme ukatiki, kwa unajua huku umeme anakaa kwa Simba wote kila siku na meneja, huku umeme ukatiki.
Tukaona tuongee leo na MENEJA Dingano atuchambulie baada ya kuona show ya mwanamuziki Harmonize ambayo ilifanyika siku ya jana.
Huku umeme upo sasa, tujui shida ya umeme huku, japo kama umeme kuna shida da.
Wengi walimpongeza Harmonize, japo wengine wanasema kwamba Harmonize hawezi kuimba live, lakini pia wengine walimpongeza Harmonize, na MENEJA Dingano hapa anasema kwamba hakuna mwanamuziki ambaye anaweza kuimba live kama Harmonize, la sivyo wajitokeze waoneshe uwezo wao, au sio?
Tupo hapa. Waje kwa fact, waje na hoja. Wasanii wao wapo wameimba live. Tumeshawaona wasanii kibao wanaimba live. Wanaharibu mwisho wa siku na upande sawa kwetu. Subiri tujisogeze huku. Na kweli wanapata chakula, maisha yanaendelea. Sio mpaka uforce kuimba live. Lakini kibongo bongo ukitaka mziki mzuri, ukitaka vitamin music, ukitaka mziki wa live band, nenda kwa Yao na Harmonize. Hiyo biashara imeishia hapo. Mtu hataki aje kwenye fact, aje na hoja. Aniletee msanii wake ambaye ameimba live kuanzia saa 9 mpaka saa 11 au saa 10.
Yaani yule ambaye anabisha.
Wanaimba wanalukaluka kama Masai, anaimba nusu saa, msanii anashuka. Achukue nishika lisali moja. Wewe ukilukaluka kama Masai ndani ya masaa mawili wewe unapelekwa Muhimbili. Live huko hapa hapa. Unaimba kwa hisia. Sawa bana? Na wale wenye keyboard wanafanya mambo yao, sawa bana? Na wale wenye mic wale madada wanaitikia kwa hisia. Huwezi kupata kiu hata maji utaki masaa matatu unaimba. Ila ya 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 ya. Lazima upate kiu na lazima koo ikauke, lazima umwe. Ndio maana unakuta wasanii kuna vikundi vyao leo anapiga kesho muone. Amechoka kiuno kinamuuma, ameluka kama Masai maskini ya Mungu. Wewe huwezi jua pale unaluka luka, mwisho wa siku usiku ukitoka pale ukapata kidogo nini sijui kidogo, mambo mengine yaendelee. Wewe ukiamka asubuhi utakuwa kwa salama.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?